Nafurahi sana nikiwaona vijana wanamtafuta Mungu. Nafurahi sana nikiona vijana wanapata muda wa kujua kuhusu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Basi tunapoelekea katika section yetu ya kujifunza kwa habari ya kusudi, na kabla sijajitambulisha, naomba tuombe. Mtakatifu Mungu uliye hai, tunasema ni asante kwa ajili ya neema yako ambayo umeachilia mahali hapa. Ninasema ni asante kwa ajili ya mchungaji wa mahali hapa. Ninasema asante kwa ajili ya uongozi wa mahali hapa. Asante kwa ajili ya vijana wa mahali hapa. Mungu, tumesogea mahali hapa kwa ajili ya kusema na wewe. Tunatamani tujifunze kutoka kwako. Tumetafuta uso wako, tumetafuta kukujua wewe, tumetafuta Jehova kuliishi kusudi la kwako. Mungu, tunakusihi ukapate kutuhabarisha kwa habari ya maarifa haya makubwa mno katika maisha yetu. Yaani zaidi ya yote Jehova, tukapate kuweza kuliishi kusudi la kwako. Tazama wakati Jehova tunapokwenda kutafakari neno hili, ninasimama kinyume kabisa na kila hila za mwovu ibilisi adui. Ninasimama kinyume kabisa na kila roho zote za usingizi, roho zote za kusahau, roho zote za kupuuza, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninakusihi utulivu wa Roho Mtakatifu wako uwe juu yetu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ndiposa Mungu tunapojiungamanisha na madhabahu yako iliyo hai ya mbinguni, ili ya kwamba malaika zako wakashuke na kupanda mahali hapa, na ibada ya siku ya leo Jehova ikapate kupatikana na kibali cha kwako. Yaani ibada ya siku ya leo Jehova ukaitakabali, ukatufundishe, nitumie kama chombo Jehova, ili nikapate kuyafikisha yale uliyonituma, nisiongeze wala nisipunguze katika yale unayotamani vijana wako wayasikie. Asante Yesu, maana wewe ni Mungu unayeweza. Asante Yesu, maana unakwenda kuwa pamoja nasi. Katika jina la Yesu Kristo mfalme wa amani tunaomba tukishukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Nina furaha sana kuweza kuwa mahali hapa, na kipekee kabisa namshukuru Mungu mwingi wa rehema kwa ajili ya kunifikisha hapa. Yaani kipekee kabisa na ushukuru uongozi wa mahali hapa, baba mchungaji, Mungu akubariki sana. Wako wengi sana wanaoweza ambao walifaa, yaani ukaona Johanitha anaweza kusimama katika majira haya. Mungu akubariki sana. Yaani kipekee pia ni washukuru nyie ambao mmetenga muda wenu. Yaani mimi hata wakiwa ni watu wawili nitawafundisha kama ambavyo ningefundisha kwenye kongamano kubwa sana, kwa sababu ninaamini inawezekana nimekuja hapa ila ni mtu mmoja tu ambaye Mungu alikuwa anamtafuta. Bwana Yesu asifiwe. Kwa natamani huyo mtu uwe ni wewe hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jina langu ni Johanitha Jeremiah, ni mwalimu wa neno la Mungu, ni mkufunzi wa masuala ya vijana katika maeneo ya kutambua na kuishi kusudi na maono. Ni mwanzilishi wa taasisi ya vijana, imesajiliwa kitaifa, inaitwa Visionary Youth Organization. Visionary Youth Organization, vijana ambao wana maono na wanaishi hayo maono yao. Katika taasisi yetu tumejikita katika kuwawezesha vijana kwa namna mbalimbali. Kitu cha kwanza, kupitia kutoa mafunzo yanayolenga nyanja mbalimbali, ikiwepo nyanja ya uchumi, teknolojia, maendeleo binafsi. Lakini kitu cha pili tunachokifanya, tunafanya shughuli za kijamii. Sisi ukisoma kutoka kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 14b, anasema ametuandikia sisi vijana kwa sababu tuna nguvu. Kwa hiyo sisi tunaamini tukifanya shughuli za kijamii tunazitumia nguvu zetu kuwafaidia wengine. Kwa hiyo ni lengo mojawapo katika taasisi yetu. Lakini kitu cha tatu tunachokifanya, tunafanya miradi ya kiuchumi kwa ajili ya kuwawezesha vijana. Hicho ni kitu cha tatu. Lakini pia ni mwanzilishi wa JSmart Digital. Huko tunafanya mambo ya digital marketing na graphics. Kwa hiyo karibu, kama unatamani kujifunza unaweza ukakaribia na kuweza kujifunza. Ni mwandishi wa vitabu, ninacho kitabu changu cha Fahamu Kuhusu Ndoto na kingine kinaitwa Success Codes ambacho Itakufanya uweze kufanikisha malengo yako. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa wakati huu tutaenda moja kwa moja katika somo letu, na siku ya leo tutajifunza kwa habari ya kusudi. Na katika kusudi nimeainisha vipengele kadhaa. Kipengele cha kwanza, namna ya kulitambua kusudi. Namna ya kulitambua kusudi. Kumbuka ya kwamba hauendi kutengeneza kusudi, lakini unagundua kusudi lako. Kwa kitu cha kwanza tutajifunza namna ya kugundua au kulitambua kusudi lako. Lakini kitu cha pili tutajifunza, utajuaje kama jambo ulilolifanya ndilo kusudi au wito wako. Kuna watu hapa, kuna vitu mnafanya na wakati mwingine unajiuliza sana, hivi kweli Mungu ameniita mahali hapa? Kwa kuna vitu hapa ambavyo tutazungumza vitakusaidia kujibu hilo swali lako. Lakini katika kipengele cha tatu tutajifunza rasilimali nne muhimu ulizopewa na Mungu kutimiza kusudi. Mungu anakuumba na anakuweka katika dunia ukiwa ni full package. Yaani alipokuwekea kusudi, alikuwekea na rasilimali za kukusaidia kutimiza kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tutaziona hizo rasilimali. Na ninakufundisha hizi rasilimali kwa sababu vita kubwa ya adui ni kuua cha kimungu kilicho ndani. Sasa usipojua rasilimali ambazo umepewa, ni rahisi kuweza kuzipoteza. Kwa tutaona hizo rasilimali au mambo ambayo Mungu amekupa ili akusaidie kutimiza kusudi. Lakini kitu cha nne tutaangalia kwa habari ya vita ya hatima au vita ya kusudi au mambo yanayofanya watu wakashindwa kuishi lile kusudi la kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Vita ya kusudi haijaanza leo. Yaani ile vita ilianza katika bustani ya Eden. Tunaiona inaanza ile vita. Ile vita ilikuwa sio ya kawaida, ilikuwa inamtafuta mwanadamu mtoe kwenye nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo vita imeendelea, ukisoma hadi Ufunuo unashangaa, unamuona yule mama mwenye mimba anatokewa na joka mkubwa ili aweze kummeza. Kwa nini? Ni kusudi, hatima ilikuwa inatafutwa. Sasa naweza nikakuuliza kwamba kama kwenye kitabu cha Mwanzo hadi Ufunuo na watu wakubwa wote waliowahi kufanya vitu vikubwa walipitia vita, mimi na wewe ni akina nani hata tusipitie hizo vita? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukishajua hiyo itakusaidia kwamba hata kama nikipitia vita nitashinda na nitasimama katika kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kitu cha tano, tutakuwa na muda mzuri wa kufanya maombi. Tutakuwa na muda mzuri sana wa kuweza kufanya maombi. Tuombe kwa ajili ya kusudi, tuombe kwa ajili ya hatima zetu, tuombe kwa ajili ya kile Mungu ametupa kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa kuanza kwa kusoma kutoka kitabu cha Yohana wa kwanza, Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 14. Neno la Mungu linasema, nimewaandikia ninyi akina baba kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Lakini mstari wa 14b anasema, nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu. Bwana Yesu asifiwe. Nimewaandikia ninyi vijana, kwa nini? Kwa sababu mna nguvu, neno la Mungu linakaa kwa wingi ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu. Sasa tulimshinda vipi mwovu kama hamna vita? Na ni vita ya namna gani ambayo mwovu anapigana na vijana usiku na mchana? Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujue ya kwamba shetani hakuwahi kuumba. Yaani hakuwahi kuumba kwamba huyu ndio mtu ambaye ameumbwa na shetani. Ila shetani anatafuta kutumia uumbaji wa Mungu hapa duniani kutimiza mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaweza ukashangaa, unashangaa mtu ana sauti nzuri sana, labda anaimba nyimbo za secular and whatever. Kuna wakati najiuliza, hivi mtu kama angeimba worship, ni watu wangapi wangekombolewa? Kwa hiyo unakuja kutambua ya kwamba yule mtu alipewa lile eneo, lakini kwa kuwa adui na shetani ni mjanja, akafanyaje? Akamsogeza kwenye upande mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa shetani hakuwahi kuumba, lakini anashindana sana na kitu ambacho Mungu ameweka ndani ya watu, na mwisho wa siku anakigeuza ili kuweza kukitumia kutimiza haja zake.
Kwa kama vijana lazima tutambue kusudi la Mungu ili tuishi kusudi la Mungu ili tuweze kuleta ufalme wa Mungu hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema kusudi ni nini? Kusudi ni nini? Kusudi ni sababu maalum inayofanya jambo liweze kuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Kusudi ni sababu maalum, yaani kwa nini mimi niko hapa? Kwa nini mimi Johanitha? Kwa nini sio mwingine? Kwa hiyo kusudi ndio limebeba umuhimu wa jambo fulani kuwepo. Kwa hiyo sasa usipotambua kusudi lako ni ya kwamba haujatambua kwa nini uko duniani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni muhimu sana kutambua kwa nini mimi nipo. Ukisoma kitabu cha Yeremia, Yeremia sura ya kwanza mstari wa 5, neno la Mungu linasema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Kwa hiyo Mungu anatengeneza kusudi kabla hata hujafanyaje, hujazaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika utangulizi wangu nikakuwekea pointi kadhaa ambazo ni za kututafakarisha sote. Kitu cha kwanza, hakuna aliyezaliwa bahati mbaya. Mgeukie rafiki yako, mwambie hukuzaliwa bahati mbaya. Yes. Haijalishi tayari umegundua kusudi au haujagundua, haijalishi mazingira yoyote, lakini haukuzaliwa bahati mbaya. Lakini pointi ya pili, Mungu alipanga kuhusu maisha yako kabla haujawekwa kwenye tumbo la mama yako. Mungu tayari alikwisha kupanga kwa habari ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pointi ya tatu katika huu utangulizi wangu, makosa ya wazazi wako hayamaanishi kuwa wewe ni makosa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna watu wamepitia kwenye situation hata za kukataliwa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tu mimba yake ilipoingia baba yake akamwambia hapana, hii mimba sio ya kwangu. Akakataliwa tayari. Kwa hiyo haijalishi ya kwamba wazazi wako walikupata katika namna ipi, lakini makosa ya wazazi wako hayamaanishi kuwa wewe ni makosa mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna dada mmoja akawa ameolewa. Alipoolewa yule kaka hakuwa ameokoka. Kwa hiyo akampitisha katika mapito magumu sana. Alikuwa ameokoka yule dada mpaka akawa amerudi nyuma. Yaani akajikatia tamaa sana. Akaishi katika familia ambayo inasumbuliwa na nguvu za giza. Akatumia nguvu kubwa sana, hata huduma yake ikashuka. Lakini akawa amezaa mtoto mmoja. Alipozaa mtoto mmoja, baadaye akashindwa kuendelea na ile ndoa, akawa ameondoka. Siku moja alipokutana na mimi, yani akaniuliza akiwa amekata tamaa, akasema sasa, yani kwa nini hata nilimzaa huyu mtoto? Yaani kwa nini Mungu akaruhusu mimi nikaenda kwenye familia ile nikapata mateso namna hii na mwisho ikawa hivi? Yaani ni toba ya namna gani naweza nikaomba? Sasa mimi kitu nilichomwambia, nikamwambia kwamba sawa, inawezekana wewe ulikosea, lakini huyu mtoto unayemuona huwezi kujua. Inawezekana Mungu alikupeleka pale makusudi ili kutoka kwenye viuno vya yule baba, pengine huyu ni mtu mkubwa sana, akaona ili ni utunze huu uzao wa huyu mtu, kuna mtu anatakiwa apite pale. Bwana Yesu asifiwe. Ingawa kwa namna ya kawaida ukiangalia mazingira unaona labda alikosea au alifanyaje, lakini je, kwa habari ya huyu mtoto Mungu anakusudi naye. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliwahi kuwatumia hata makahaba ili kuweza kulinda cha kimungu kilicho ndani ya wale watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa makosa ya wazazi wako hayamaanishi kuwa wewe ni makosa. Lakini pointi namba 4, ulipozaliwa au mahali ulipozaliwa au mazingira yako sio muhimu sana kuliko sababu ya kuzaliwa. Kuna watu mko mahali hapa, unafikiria ndani yako na maono makubwa, unasema mimi natamani niwe kiongozi mkubwa siku moja, lakini kuna wakati ukikaa tena unasema hivi, mimi nawezaje? Mbona nyumbani hamna mtu amesoma mpaka hii level? Mbona hamna mtu ana mafanikio? Mbona hamna mtu ameoa au ameolewa? Sasa natamani kuambia kwamba mazingira yako sio muhimu sana kuliko ile sababu ambayo Mungu alikuwekea ndani yako. Hiyo ni point namba 4. Yaani point namba 5, uwepo wako au kusudi lako limebeba hatima au maisha ya watu wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Yaani inawezekana Johanitha kusimama kwake, nyuma yake kuna wengi ambao watasimama kupitia yeye. Kwa hiyo ndani yako kuanzia siku ya leo anza kujichukulia ya kwamba ndani yangu nimebeba majibu ya mataifa, ndani yangu nimebeba majibu ya kanisa, ndani yangu nimebeba majibu ya familia. Sasa ukijua hilo utatafuta kwa bidii sana kusimama na Mungu ili akusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pointi ya sita niliyokuandikia katika utangulizi, hatima yako au kusudi lako halijaandikwa kwenye uso wako. Watifu kama tungekuwa tumeandikwa kwenye nyuso zetu, yaani halijaandikwa kwenye uso wako, kwa sababu Mungu huwa ana tabia ya kuficha vitu. Anaficha vitu vikubwa katika udogo. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia anapoambiwa wewe ni nabii mkubwa sana, anasema mimi mbona ni mtoto mdogo sana. Lakini Mungu katika ule ule udogo alitaka amsimamishe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakati mwingine Mungu anatuficha. Inawezekana ukijiangalia unasema hivi, mimi kweli ambaye sina hata nauli tu kwa maisha ya sasa hivi, inawezekana baada ya miaka 5 nikawa mtu wa maana. Inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anakuficha kwa sababu anajua kama ingekuwa anakuandika katika uso wako, kuna vita nyingi sana ambazo ungepitia katika ule udogo wako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pointi ya saba, kusudi lako limebeba vita kubwa sana. Kusudi lako limebeba vita kubwa sana. Yaani ya kwamba Mungu amekuwekea kusudi, haikuishia hapo. Vita yake ni kubwa sana, kwa sababu adui akitafuta anaona huyu mtoto akisimama sawasawa, au mabinti wataokoka. Kwa hiyo atakupiga wewe, mwisho utaona kwamba mbona mimi napitia magumu, kumbe sio wewe. Ile vita sio kwa ajili yako, ni kwa ajili ya wale ambao wako nyuma yako na ambao hawawezi kupigana na ile vita. Bwana Yesu asifiwe. Kwa situation yoyote ambayo utaipitia, fikiria kuhusu hii kwamba vita ya hatima huwa ni kubwa sana, vita ya kusudi ni kubwa sana, lakini ile vita lengo lake sio kukuangusha wewe peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Sasa kuna umuhimu gani wa kutambua kusudi? Yaani kuna umuhimu gani? Kwa nini leo tuko hapa tunajifunza kugundua au kutambua kusudi letu? Kitu cha kwanza, maisha yenye matokeo, maisha yenye mafanikio ni maisha ambayo unakuwa unaishi kusudi. Ukiishi kusudi utakuwa na maisha yenye matokeo au mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni pointi ya kwanza. Hiyo ni pointi ya kwanza. Mungu akishakuweka katika eneo na ukalitambua na ukasimama sawa sawa, atakufanikisha. Sio kwa ajili yako, ila kwa ajili ya kile kilichoko ndani yako. Hiyo ni pointi ya kwanza. Ila kuna mtu atajiuliza, mbona wengine wanamtumikia shetani na wamepata hayo mafanikio? Lakini pointi ya pili, kusudi au kuishi kusudi kunaleta kuridhika, amani na furaha. Watafute hao watu. Kwa nje unaweza ukamuona ni sawa na kila kitu, lakini je, ameridhika? Ana amani? Ana furaha ndani yake? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuishi kusudi la Mungu kutakupa kuridhika na amani na furaha. Lakini pointi ya tatu pia, kuishi kusudi la Mungu kunauleta ufalme wa Mungu hapa duniani. Viko vitu vingi sana ambavyo Mungu amevipanga vitimizwe hapa duniani. Anawahitaji watu ambao ni mimi na wewe. Mungu alipomtafuta mtu atakayesimama na akazungumze kwa habari ya vijana, akasema Johanitha, simama kwenye nafasi hii. Kwa hiyo ili ufalme wa Mungu uweze kudhibitika hapa duniani, tunamhitaji mtu ambaye anaishi kusudi. Yaani kwa nini natakiwa kutambua kusudi? Pointi nyingine, utadaiwa au utatoa hesabu. Utadaiwa au utatoa hesabu. Wale watu, mmoja akapewa talanta moja, mwingine talanta mbili, mwingine talanta ngapi? Kila mmoja akafanya kwa namna yake, lakini mwisho walidaiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo make sure kila ulichopewa unakifanyia kazi. Usipofanyia kazi utadaiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi.
Tutaenda kuangalia mambo ambayo yatakusaidia wewe kutambua kusudi. Mambo ambayo yatakusaidia wewe kutambua kusudi la Mungu katika maisha yako. Mambo yatakayokusaidia wewe kutambua kusudi la Mungu. Kitu cha kwanza ni Mungu mwenyewe. Kitu cha kwanza ni Mungu mwenyewe. Mwenye Biblia anaweza akatusomea ile Yeremia sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka mstari wa 9. Mambo tusomee hapo.
Biblia inasema katika Yeremia 1 mstari wa 5, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nikakuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, Ah, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu utakayekutuma kwake, nawe utasema kila neno utakalokuamuru. Usiogope kwa sababu yao, maana mimi niko pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Ndipo Bwana akaunyosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Namna ya kutambua kusudi, Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe. Ina maana kama yeye ndiye aliyekutengeneza, anajua kabisa ni nini ambacho aliweka ndani yako. Kwa hiyo hakuna namna utagundua kusudi lako nje na Mungu. Kwa pointi ya kwanza kabisa, lazima urudi kwa Mungu mwenyewe. Na Mungu ana njia nyingi sana za kuweza kudhihirisha hilo. Tukiangalia kwa habari ya Yeremia, Mungu anamtokea na kumwambia kabisa ya kwamba nimekuweka wewe kuwa nabii. Yaani tunamuona Yeremia jinsi ambavyo anakuwa na uzito ndani yake. Anajiangalia hali yake, ndio kitu tulichokuwa tunazungumza. Anaangalia hivi mimi kweli, ndio kama wewe pengine unaangalia hivi mimi kwa familia yetu hii, mtu nisiye na elimu, mtu nisiye na pesa, mtu nisiyekuwa na connection, mtu nisiyekuwa hata na ndugu mwenye pesa, mimi ninaweza nini? Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anamwambia usiseme hivyo, usiseme hivyo, kwa sababu alipomwekea lile kusudi, alimwekea resources zote ambazo zinatakiwa ili kuweza kutimiza lile kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa njia ya kwanza, kumrudia Mungu. Tafuta muda wa kuomba sana. Muombe Mungu, mwambie Mungu, naomba nifunulie. Ghafla utashangaa kupitia ndoto, utashangaa kupitia mafunuo. Mungu anaanza kukufunulia ukiwa unafundisha, ukiwa unafanya kitu fulani, ukiwa unafanya kitu fulani. Fuatilia vitu vile ambavyo Mungu anakuonyesha. Lakini unapoomba, wakati mwingine Mungu anaweza akatumia mtu mwingine pia kukuambia hilo jambo. Kwa mfano, mtu anaweza akakuangalia na akakwambia kwamba wewe jinsi ambavyo nakuona kuna kitu fulani kiko ndani yako. Sio kila mtu, yule mtu ambaye yuko vizuri kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna watu wengine ambao Mungu amewapa hiyo karama. Yaani kuna watu Mungu amewapa hiyo karama. Akikutazama anaweza akakushauri na akakwambia, na kweli ikawa ndiyo kitu ambacho umepewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa njia ya kwanza kabisa ni Mungu mwenyewe. Kama hukuwahi kuomba kwa ajili ya hiki kitu, tenga muda, muombe Mungu, mwambie Mungu, natamani nikuelewe, natamani nikujue, nifunulie kusudi langu. Hiyo ni pointi ya kwanza. Yaani pointi ya pili ni passion. Vitu unavyovipenda. Unahisi wewe unapenda kitu gani? Yaani kiasi ambacho tukikwambia kwamba njoo ufanye bila malipo, hatuna malipo, au ni kwenye mazingira fulani ila uko tayari kufanya, ni kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Mimi napenda sana kuwafundisha vijana. Na napenda sana niwaone watu wakiishi kusudi la Mungu. Napenda sana. Kwa sababu wakati natafakari kabla sijaanzisha ile taasisi, nikawa natafakari sana. Nikasema hivi, haya maisha tunaweza tukawa tunapitia maisha fulani sisi kama watoto, ni maisha labda magumu sana. Nikawa natafakari hivi, hawa wazazi wetu walivyokuwa vijana walifanya vitu gani? Yaani walifanya vitu gani kwenye maisha yao ambavyo vilikuwa vinatuandaa sisi au vinatuandalia mazingira. Kwa mwisho wa siku najikuta kuna pointi fulani ambayo hawakusimama sawa sawa. Na hiyo hiyo ndio inayokuja kufanyaje? Kututesa sisi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikawa na ile passion Ya kutamani sana ya kwamba watu waishi kusudi, kwa sababu kama wale wazazi wangeishi kusudi, kuna namna wangejua kumtafuta Mungu na kuyatafuta hata mafanikio mengine, na watoto wasingepita kwenye njia fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo passion ni vitu unapenda, uko tayari hata kufanya bure, uko tayari kufanya hata usiku na mchana. Sasa kuanzia siku ya leo au kwa siku ya leo tunapoongea, tafakari, muda wangu mwingi huwa unaenda kwa kitu gani? Yaani kuna mtu yuko kanisani, kuna kijana mmoja, mimi nikiwaga kanisani napenda sana kuongea na vijana. Mmoja akawa ananiambia, yaani mimi Johanitha nikiwa hapo ibadani nikaona hamna mtu yuko kwenye kinanda, yaani hamna mtu, yaani ibada imeenda hivyo hivyo, hamna watu wanaimba, hamna watu wanafanya, yaani naumia sana. Yeye anapiga kinanda. Kwa nikagundua kwamba Mungu ndani yake amemwekea hicho kitu. Hata akikaa kule nyuma hawezi, kwa sababu ataona mbona hiki kitu kimekuwa hivi, yuko tayari kufanya bure na kwa muda wowote, ni kitu kiko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa passion yako ni vitu gani unapenda? Sasa ni vitu unavyovipenda kwa upande mzuri. Kuna mtu anasema napenda labda kunywa pombe, napenda labda kulewa au kufanyaje. Hapana, vitu vizuri unavyovipenda na ambavyo vina impact pia kwa ajili ya watu wengine. Yaani kitu cha tatu cha kusaidia pia kugundua kusudi lako, au ambacho huwa Mungu anakitumia kumfanya mtu agundue lile kusudi lake, ni pain, maumivu. Bwana Yesu asifiwe. Maumivu. Kuna watu hapa nikiongea nao amepitia maumivu fulani kwenye maisha yake. Mimi huwa napenda kuongea na vijana, lakini napenda kuongea na watoto, hasa kwenye eneo la kusudi. Na Mungu alinipa hiyo neema kiasi ambacho naweza nikiongea na mtu naweza nikaelewa huyu mtu Mungu amemuita kwenye eneo fulani. Kuna mtoto nikawa naongea naye nikamwambia, kama ikitokea nikakupa pesa nyingi sana, ni kitu gani ambacho ungependa kufanya? Akanambia ningeenda kuwaona watoto ambao wako kule kwenye vile vituo, ningeenda kucheza nao. Nikamwambia kwa nini uende kufanya hivyo? Akanambia kwa sababu sipendi niwaone wakiwa wana huzuni. Basi, lakini yule mtoto nilipokuja kufuatilia ni mtoto ambaye analelewa na mama yake. Aliukosa ule upendo wa wazazi. Baba yake alifariki akiwa mdogo. Kwa hiyo yale maumivu yakawa yako ndani yake, hatamani kuona watu wengine wanapitia situation aliyoipitia. Kwa kuna situation ambayo utaipitia ya maumivu, sio kwamba Mungu hakupendi. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba Mungu hakupendi, ila anatamani kupitia yale maumivu ukafanyike msaada kwa ajili ya watu wengine. Yaani kitu ulichokipitia ni rahisi sana kumsaidia mtu anayepitia hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kitu ulichokipitia, labda na mimi niko hapa natafuta, nimemaliza chuo, yaani sikuwa na hela hata 100, sijui hata mwelekeo upi. Leo hii nikimpata mtu yuko kwenye situation hiyo, ni rahisi kumsaidia. Kwa hiyo maumivu, kuna kitu kinakuuma ndani yako, kinapiga kelele, yaani unasema hivi, ningekuwa na uwezo, yaani vijana wa kanisani ningewaambia wawe hata wanafanya hivi, wawe hata wanakuja kwenye maombi. Ni kitu kinapiga kelele ndani yako kwa namna hiyo, au maumivu yale ambayo unaumia sana, umepitia kwenye situation fulani. Sasa usipotafakari utaona kama kwamba mbona napitia mambo magumu sana, lakini kumbe Mungu anakuandaa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hamtumii mtu bila kumwandaa. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie rafiki yako, Mungu hamtumii mtu bila kumwandaa. Mungu hamtumii mtu bila kumwandaa. Hata watu waliowahi kufanya vitu vikubwa sana, utaangalia akina Yusufu kwenye kitabu cha Mwanzo. Yusufu alipitia mapito ambayo hayakuwa marahisi. Yaani alipitia kwenye maumivu ambayo yalikuwa sio ya kawaida, lakini Mungu alikuwa anamwandaa ili ya kwamba siku moja akawahudumie hao wao ndugu zake, tena sio ndugu zake tu, taifa lake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alipitia maumivu yale ndani yake, akajua kabisa natakiwa niwasaidie hawa watu. Kufuatilia sana, ni kitu gani ambacho wewe unakipitia, au ni kitu gani ukikiona yani kinakuumiza, unatamani ungekibadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana kuna muda unapotezea, kuna wakati unapotezea. Nataka utafakari kwa namna hii. Unaweza kuwa unatafakari, yani ukija hapa kanisani Unachukia sana kuona labda watu hawaji kwenye maombi, yaani unaumia sana. Mbona makanisa sasa hivi vijana hawana uamsho? Yaani ni kitu kinapiga kelele ndani yako, au nifanye kitu fulani, baadaye unatulia. Lakini baadaye tena ukiwaona vijana au unapita huko barabarani, yaani natamani hata vijana ningewaambia hivi. Ule ni mzigo, yaani mzigo. Mungu anakuwekea mzigo, yaani mzigo unapiga kelele ndani yako na hutatulia mpaka umeweza kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jitafakari wewe mwenyewe, ni kitu gani kinapiga kelele ndani yako, na ukisha kifahamu hicho kitu, anza kukifanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini namna pia ya kutambua kusudi, pointi ya 4 ni potentials au uwezo ulionao. Potentials au uwezo ulionao. Mungu hamtumii mtu bila kuwa amemwekea rasilimali za kumsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hapa unasema kwamba mimi nataka kuwa mwimbaji mkubwa, lakini huyo huyo hauwezi kabisa kuimba, yaani hauwezi kabisa. Yaani ni umejaribu kwa hatua zako zote zote, lakini hauwezi kabisa. Na hata ukiimba hapa kanisani, mwalimu wa kwaya anakwambia labda jaribu kufundisha, labda jaribu kufundisha, unaweza ukawa vizuri kwenye kufundisha. Unasema ngoja niende kanisa. Unaenda kanisa fulani, anakwambia ila wewe labda kuona, labda ungejaribu kushauri watu, labda ungefanya fanyaje. Potentials. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kitu ambacho Mungu amekuwekea ndani yako, kusudi lako, anakuwa amekupa uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pale utakaposimama sehemu, watu watasema yes. Kama ni kiongozi, yes, ndani yake tunauona uongozi. Kama ni kufundisha, yes, ndani yake tunaona kufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Ingawa yeye usifanye ukate tamaa, kwa sababu kuna vitu huwa vinakuja wakati mwingine ambapo hauonekani kufaa. Kwa hiyo usifanye ukate tamaa, endelea kufanya practice, practice, ugundue kitu unachokiweza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa baada ya kuangalia, tumeangalia namna ya kutambua kusudi. Basi labda umetumia hizo njia, na baada ya kutumia hizo njia umeanza kufanya unachokifanya. Labda ukasema mimi najiona kabisa ni mwalimu wa neno la Mungu. Sasa utatambuaje kama hicho hicho unachokifanya umepatia au haujapatia? Mambo yatakayokusaidia kuweza kudhihirisha kama umepata kusudi lako au kitu unachokifanya ndicho ambacho Mungu amekuitia. Kitu cha kwanza, amani ya ndani. Natamani kila mmoja atafakari, hivi nikiwa naimba nasikia amani? Nikiwa napiga kinanda nasikia amani? Nikiwa nawafundisha watu ninasikia amani ya ndani na furaha na bubujiko? Bwana Yesu asifiwe. Hicho ni kitu cha kwanza. Yaani kitu cha pili, uwepesi wa kufanya hicho kitu. Yaani mimi naweza nikawa natamani kupiga kinanda na ninapenda kupiga kinanda, lakini siwezi. Yaani sina uwepesi, nimepambana, nimeenda kufanya hivi, ila siwezi, ila siwezi. Kila siku tu siwezaji. Ina maana sina uwepesi wa kufanya kile kitu. Lakini kama kingekuwa ni kitu kiko ndani yangu, nimewekewa, ningekiweza kile kitu. Kwa hiyo baada ya kuangalia ile amani, kwa sababu kuna wakati mwingine unaweza ukajipatia amani, yaani unajifariji kwamba mbona kama nina amani fulani hivi. Okay. Baada ya kuona hiyo amani, uwepesi wa kufanya hicho kitu. Je, unauona uwepesi wa kufanya hicho kitu au unapambana kukifanya? Yaani hauwezi ukapambana kwenye eneo ambalo Mungu amekuita. Kwa mfano, mimi sasa hivi ukiniita, Johanitha njoo tufundishe, wewe niambie, nitaandaa somo hata sasa hivi, baadaye nitasimama. Nitasimama kama ni eneo ambalo Mungu amenitia. Ila kama nitahangaika sana, unaniambia Johanitha njoo ufundishe, nakwambia umechelewa. Yaani ungenipa miezi mitatu niandae lile somo, hapo kunakuwa kuna mashaka kama ni eneo langu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu cha tatu, matokeo. Kwa sababu naweza nikalazimisha nikafanya matokeo. Je, kuna matokeo yoyote ambayo unayaona katika hicho kitu unakifanya? Pointi ya nne, shuhuda kutoka kwa wengine. Shuhuda kutoka kwa wengine. Hata Bwana Yesu wakati anahudumu, watu wakasema hakika huyu ni mwana wa Mungu. Hakutumia nguvu sana kujitambulisha, lakini kila mahali alipokuwa anaenda wanasema huyu mtu mbona ana maarifa hivi, mbona yuko hivi? Kwa hiyo sasa, kama unafanya kitu ambacho ni sahihi, kuna shuhuda kutoka kwa watu wengine.
Yaani Mungu atathibitisha kutoka kwa watu wengine. Yaani kama ni mwimbaji, watu watasema hakika, yaani yule dada anaimba, hakika ndani yake anafanya hichi kitu, hakika. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana kuna wakati haujaanza kufanya hicho kitu, labda ninakuja hapa naimba mara moja moja, lakini kila nikitoka mtu ananifuata, kwa kweli unaimba. Mwingine ananifuata, kwa kweli hiki kitu unakiweza, kwa kweli nabarikiwa sana na hivi unavyofanya. Kwa hiyo ni sauti ya Mungu amewatumia wale watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna wakati unaweza kuwa unafanya kitu hauna hata shuhuda, yaani hamna hata shuhuda, hamna hata mtu anakusema kwa uzuri au anasema chochote kuhusiana na hicho kitu unakifanya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama bado unajitafuta, usichoke. Usichoke, endelea kutafuta. Lakini pointi namba 4, kustawi. Kustawi. Kama kweli kitu unachokifanya ni kusudi la Mungu alilokupa, kutakuwa kuna ongezeko na kustawi. Mungu atakufanikisha katika njia zako. Kuna watu nimewahi kukutana nao, anakuambia ni Johanitha, nimefanya hii biashara sikufanikiwa. Yaani nimefanya hichi kitu sikufanikiwa. Nimefanya hichi kitu. Sasa mimi nikawa namuuliza kwamba hivi hicho kitu unachokifanya Mungu alikwambia ukifanye ni kitu sahihi? Kwa sababu Mungu anaweza akakustawisha kwenye eneo ambalo sio la kwako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna mtu Mungu amemwambia kafundishe vijana wangu. Yaani kila siku yuko anapambana maybe kuwafundisha wanakwaya. Mungu anataka aende kule, yeye yuko pale. Kustawi. Utashangaa ustawi, hauoni matokeo. Na wakati mwingine sasa Mungu anapokuja kukudhihirishia, migogoro yaani haikosi. Kila siku ndo kesi mpya zinaibuka. Kila ukijaribu kufanya hichi, mambo yanazidi kuwa magumu. Kwa nini yawe magumu ikiwa ndilo hilo eneo ambalo Mungu amekuitia? Bwana Yesu asifiwe. Sisemi kwamba mambo yatakuwa rahisi, lakini hata katika ule ugumu utakuwa unaisikia amani ya Bwana, unasikia ongezeko, unasikia ile nguvu ya Mungu ndani yako. Kwa hiyo Mungu anakustawisha katika eneo ambalo amekuitia. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa wakati huu tutaangalia vitu muhimu ambavyo Mungu anakuwekea ili vikusaidie kutimiza kusudi. Nimeandaa vitu vinne. Kitu cha kwanza ni uwezo. Tayari nimezungumzia uwezo. Kitu cha pili, nafasi. Kitu cha tatu, watu, destiny helpers, wasaidizi wa hatima. Lakini kitu cha nne, anafunga lile kusudi katika majira, timing and season. Yaani hatuwezi kuishi daima. Ina maana kama Mungu amekupa miaka 70 ya kuishi, anatamani kile alichokupatia ndani ya ule muda uweze kukifanya. Sasa tutaangalia rasilimali ya kwanza, uwezo. Uwezo. Uwezo ni ile hali ya kuweza kuhimili kufanya jambo. Kuna vitu ambavyo Mungu amekuwekea ili vikusaidie kutimiza kusudi. Uwezo upo wa namna mbalimbali. Uwezo wa kwanza ni ule ambao unazaliwa nao, vipaji. Una vipaji. Kuna mtu hapa anaweza kuongea, yaani yeye ukimwambia njoo uongee, njoo ushereheshe, ufanyaje, anaweza kuongea. Hajawahi kusoma, hajawahi kwenda shule, hajawahi kufanyaje, lakini ni kipaji cha ndani. Kwa hiyo uwezo umegawanyika katika maeneo mbalimbali. Eneo la kwanza ni kwenye vipaji ambavyo unazaliwa navyo, lakini eneo lingine ni ujuzi. Ujuzi. Lakini eneo lingine karama za rohoni. Mungu aweza akakupa kuwa mchungaji, akakunyima karama za hekima, akakunyima maarifa, akakunyima upendo. Kwa hiyo kuna karama ambazo Mungu atakupa kulingana na kazi aliyokupatia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kutoka kitabu cha Danieli sura ya kwanza mstari wa 4, neno la Mungu linasema, tutaangalia habari za kina Danieli wale, Meshach, Shadrach na Abednego. Mungu amewaweka kwenye ule ufalme ili wasimame. Utaona vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, welevu kwa sababu ya maarifa yao. Sasa hivyo ni vitu ambavyo Mungu alikuwa amewapatia, ambavyo hata watu wanaviona vinajidhihirisha kabisa. Wale watu walikuwa wana hekima, wale watu walikuwa ni uelevu, wale watu walikuwa wana maarifa, na wale watu walikuwa wana ufahamu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anapokuita katika kusudi lake, lazima akupe uwezo au potentials za kukusaidia. Hawa ni wakina Daniel. Lakini katika kitabu cha Mwanzo sura ya 41 mstari 38 tunamuona Yusufu. Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho wa Mungu ndani yake? Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Yusufu ameitwa kuwa kiongozi. Kwa namna yoyote ile, lazima ndani yake kungekuwepo na nini? Hekima, maarifa, na ndio kitu kilichomsaidia kuweza kusimama. Kwa hiyo wakati wote Mungu anapokuita lazima akupe uwezo wa kufanya hicho kitu. Yaani kuna kitu mimi nakifanya, mwingine anajiuliza wewe unafanyaje? Lakini kuna neema tu ya Mungu ambayo uwezo huo Mungu amenipatia. Situmii sana nguvu, ingawa naweza nikajitoa kwa muda mrefu sana, lakini ni uwezo fulani ambao Mungu amenipa. Kwa hiyo hizo ni rasilimali ambazo Mungu huwa anampatia mtu. Kwa kushindwa kuuelewa uwezo wako ni kitu kimojawapo ambacho shetani anakitumia. Yaani Mungu amekupatia wewe sauti nzuri, ukisimama hapa unaimba kwa utukufu wa Mungu, lakini hauelewi kama ule ni uwezo na ni kitu cha kipekee kabisa katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho Mungu anakupatia uwezo. Yaani kitu cha pili, Mungu anakupatia nafasi. Mwambie rafiki yako nafasi. Yes, nafasi. Mungu akishakuwekea ule uwezo ndani yako, anakuwekea nafasi, anakutafutia nafasi ya kukaa ili ukafanye hicho kitu. Kwa mfano, kwa habari ya kwangu mimi mwenyewe, labda Mungu ameniita kwa habari ya watu fulani wakiwemo vijana. Kuna namna ambayo nisingeweza kusimama kama Johanitha, alafu niende labda wizara fulani niwaambie jamani, mimi natamani kwa habari ya vijana tuanzishe mradi fulani kama Johanitha. Inawezekana, lakini ni ngumu. Kwa Mungu akasema sasa huyu mtu tayari uwezo anao, lakini nafasi, anahitaji nafasi. Ndiposa Mungu ananipa maono ya kwamba anzisha hii taasisi ya vijana. Kupitia hii taasisi utaweza kuwaendea watu ambao kama wewe usingeweza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati wote Mungu akishakupa uwezo anakupa nafasi. Nafasi ziko nafasi mbalimbali. Kuna nafasi mbalimbali hapa kanisani, kuna nafasi mbalimbali. Ila kwa sababu masomo haya yafundishi sana, watu hawajui nafasi zao. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna mwimbaji yuko hapa anaimba sauti ya kwanza, ila akimuona mtu mgeni anapata shida, yaani anapata shida. Huyu mtu mbona anaimba vizuri sana, mbona kama atachukua nafasi yangu? Kumbe ajui Mungu amempa nafasi yake na haiwezi kuchukuliwa na yeyote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu kila mmoja hapa tulipo amemtafutia nafasi. Wengine Mungu amewapa nafasi fulani kanisani, wengine Mungu amewapa nafasi maofisini, kwa sababu sio wote watakuwa na nafasi kanisani. Tukitoka kanisani tukaenda maofisini, tuwakute watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni kitu gani ambacho shetani anakifanya kupitia hizi nafasi? Kitu cha kwanza, anaweka watu ambao sio sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kitabu cha Mhubiri, anasema mimi nimeona jambo la ajabu sana. Watumwa wanatembea kama wafalme, alafu wafalme wanatembea kwa miguu kama watumwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mambo yalienda vice versa. Yule aliyetakiwa kusimama kwenye nafasi fulani akawa hayupo. Hicho ndicho adui anakifanya, kwa sababu anajua kwenye sekta fulani akisimama mtu ambaye sio sahihi, yule mtu atachelewesha mambo ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ndio maana ni muhimu sana kuiombea nafasi yako. Ni muhimu sana kuziombea nafasi za viongozi wa kanisa. Kwa sababu anaweza kainuka kiongozi wa kanisa ameokoka kabisa, ameokoka kabisa, lakini kwa uwezo alionao hakutakiwa kusimama kwenye kitengo cha vijana. Lakini kwa namna moja ama nyingine akawekwa pale. Uwe unajua vitu vya vijana havitaenda kwa namna vilivyotakiwa kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hana mzigo. Wakimwambia vijana wanatakiwa wapate semina nyingi, yeye anaona hata semina moja inatosha. Sio kwamba hajaokoka, ameokoka, ila ile nafasi alipokaa sio sahihi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kusudi na nafasi, Mungu anakupa nafasi. Kwa muombe sana Mungu na upende kujua nafasi uliyopo. Kwa nini Mungu ulinipa hii nafasi? Hata kama ni kazini, Mungu anaweza akakutoa hapa, wewe ni wa kawaida sana, akakupeleka ofisi fulani, ili kupitia wewe uombe na ile ofisi iweze kukombolewa. Au akakutoa hapa akakuweka kwenye taasisi fulani, ili kupitia wewe mkurugenzi wa ile taasisi apate msaada. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unasema mimi mbona ni mdogo, siwezi hata kusimama. Kumbe kusudi la Mungu lilikuwa ni kubwa sana kwa ajili ya ile taasisi. Kwa mahali popote ulipo, usione kwamba ni bahati mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni habari ya nafasi. Lakini pointi ya tatu ni watu, destined helpers. Ni rasilimali ya muhimu sana ambayo hata shetani akitaka kukuangusha wewe atakutafuta kwenye haya maeneo, atakutafuta kwenye haya maeneo, anaweza akakuletea watu ambao sio sahihi. Kwa katika kuweza kuishi kusudi, tunawahitaji watu. Ukisoma kitabu cha Isaya sura ya 43 mstari wa 4, neno la Mungu linasema, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya nini? Ya maisha yako. Lakini anasema kwa kuwa ulikuwa wa nini? Kwa kuwa ulikuwa wa nini? Ni thamani gani ambayo Mungu anaizungumzia, ambayo hata yeye mwenyewe ameithamini? Ni kile kitu alichokuwekea, purpose au kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu akiangalia lile kusudi kwake ni la thamani sana. Kwa hiyo anasema kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako. Kwa hiyo Mungu ni mpango wake kabisa upate watu sahihi. Lakini shetani akishajua hilo, anasema sasa siwezi kumuondolea kusudi, ila ninachoweza naweza nikaleta watu ambao sio sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna watu ambao unatakiwa ukutane nao kwenye maisha yako. Inawezekana hujakutana nao, lakini unatakiwa ukutane nao. Kuna watu aina nne ambao wewe unawahitaji watakao kusaidia kutimiza kusudi. Aina ya kwanza ya hao watu ni divine connectors. Divine connectors. Hawa watu ni watu ambao wanaweza wakakuzungumzia wewe mahali fulani, au wanaweza wakakusaidia wewe kuweza kukutana na mtu fulani. Kwa mfano, kwangu mimi inaweza ikawa changamoto kukutana labda na mchungaji pale, mchungaji Yohana. Lakini kwa mchungaji Moses ni rahisi sana. Nikaenda nikamwambia, baba, naomba unisaidie, nina kongamano la vijana, naomba unisaidie watu watakaoweza kunisaidia. Anaambia okay, namfahamu mtu fulani. Anampigia simu, huyu binti msaidie hichi kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunawahitaji watu ambao wanaweza wakatusaidia kufika mahali fulani. Adui anafanya nini katika hiyo engo? Anawaondoa wale watu, au anaondoa ule mzigo wa kuweza kufanya kile kitu. Bwana Yesu asifiwe. Au anawaweka wanakuwa kinyume na wewe. Mimi kuna watu katika hii safari ya huduma nimekutana nao. Unakutana na mtu anakuwekea vikwazo, yaani ukimwangalia unaona kabisa huyu ni aina ya mtu ambaye alitakiwa kusimama na mimi au kunisaidia katika eneo fulani, lakini anakuwekea vikwazo, labda kwamba kwa nini wewe ufanye hivi. Lakini kuna wakati nikakaa kwenye maombi nikasema, Mungu wasaidie watu wa namna hii, kwa sababu anaweza kuona anakuwekea kikwazo, lakini kumbe hajui ya kwamba ndani yako kuna kusudi ambalo lilitakiwa litimie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo waombee sana wale watu, waombee sana wale watu. Lakini aina ya pili ya watu nao wahitaji, hao wanaitwa men of success and influence. Sasa huyu divine connectors anaweza akakuconnect kwa mtu, haijalishi amefanikiwa yeye mwenyewe au hajafanikiwa, haijalishi hali yake. Unaweza ukakutana naye hapa kanisani, lakini mzazi wake yuko kwenye ofisi fulani akakusaidia. Lakini hawa aina ya pili, men of success and influence, ni watu ambao tayari wako kwenye position, yani yeye mwenyewe tayari kama ni kwenye industry fulani tayari amekwisha kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Yani kwa mtu yule ni rahisi sana. Leo hii anaweza kanyanyua simu, hawa vijana wanahitaji hichi kitu fulani, hebu wafanyieni hichi kitu fulani, tayari wako kwenye nafasi, kama ni nafasi za kifedha, kama ni nafasi za kiongozi, wako tayari. Sasa Vita ambayo adui anainua kwa watu hawa ni kushindwa kuielewa nafasi yao. Yaani kuna vitu vinakwama kwa sababu ya wale watu. Yaani yeye pengine ni mtumishi, labda ni mchungaji, yaani kupitia yeye angeweza kuambia hata vijana labda fanyeni hichi kitu, angeweza kuambia hata wao washarika, hebu wasaidieni hao vijana wangu hawana kazi, wako hapa wanatumika madhabahuni hawana kazi, lakini kwa sababu hajajua ile nafasi yake hafanyi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana kumuomba Mungu sana, muombe sana Mungu kwa ajili ya wale watu ambao tayari wapo kwenye nafasi fulani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukawa una vyeti, yaani kuna wakati una vyeti, una uzoefu, lakini bado tunamhitaji mtu. Bwana Yesu asifiwe. Unamhitaji mtu wa kukutambulisha. Yaani kuna mtu akikushika mkono akamwambia huyu kijana anafanya 1 2 3, hawakuombi vyeti. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hawataomba tena vyeti. Utashangaa baadaye niwakwambia hivi vyeti vyako ulileta? Nilikuwa bado sijaleta. Kwa nini? Yule mtu amesimama kwenye nafasi yake. Kwa adui akishajua hilo, atakuvuruga na shangaa hawa watu huwapati. Unashangaa kwa nini nahangaika wakati wote hivi? Kumbe kuna mtu mmoja mahali shetani amemwekea vikwazo. Kwa lazima uwaombee. Anza kuwaombea sasa hivi. Kwa sababu inawezekana ile mtu utakutana naye baada ya miaka 5. Sasa muombee. Mwambie Mungu, ninawaombea watu uliowaachilia kwa ajili ya maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakikisha unawaombea, kwa sababu adui akishajua, okay, Johanitha ameshagundua alicho nacho, ameshaanza kufanyia kazi kusudi la Mungu. Okay, sasa huyu ni kama nimemshindwa. Anazunguka kule kuwawekea vikwazo wale watu. Kwa hiyo yule mtu ambaye angesimama ili asapoti labda ni taasisi tufanye kitu fulani, amewekewa kikwazo. Kwa sababu hiyo na mimi sina huo uwezo. Kwa hiyo inabidi kuzunguka sana. Yaani kitu ambacho tungekifanya ndani ya mwaka unakuta mnakifanya miaka 3. Kumbe kuna mtu kule kawekewa kikwazo. Unapoomba kila kitu kinaenda kwa wakati na sawasawa na kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini aina ya tatu ya watu ni gifted and talented people. Watu hawa ni watu wenye ujuzi na uwezo. Ili kutimiza pia kusudi la Mungu unawahitaji watu wa namna hii. Hauwezi ukafanya kazi peke yako. Sasa hapa natamani niongee na kijana. Wewe unafahamu kufanya kitu fulani, au wewe una ujuzi gani? Unaweza kufanya kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe unaweza kufanya kitu gani ambacho unajua kabisa, yaani mimi kwa jinsi ninavyopiga kinanda hapa, hata akija mwimbaji wa gospel yoyote nitampigia hapa kinanda. Au utasema leo nilikuwa sijajiandaa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna clip fulani nikaiona kule kwenye mtandao. Yule mtoto ni mdogo, ana miaka 15, akiwa anatoa speech yake mbele ya rais. Sijui wangapi mmeona? Wangapi mmeona? Well, sasa unaweza ukaangalia mtu kama yule ana talent yake, lakini still alikuwa anaweza. Kwa ndio maana kama kijana unatakiwa ujinoe katika kitu ulicho nacho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yule mtu amejinoa tayari, unapofika muda Mungu anamleta mbele ya rais. Okay, onyesha kitu ambacho ulicho nacho. Na yeye ameweza kufanya. Yaani kuna watu hapa ana ujuzi wa kitu fulani, ana kipaji fulani lakini hajakinoa. Ukimwambia kufundisha anafundisha kidogo ila haeleweki. Ukimwambia kuimba anaimba kidogo ila haeleweki. Ukimwambia apike anapika kidogo ila hafahamu. Kwa hiyo anajikuta yuko partial kiasi ambacho hata akiitwa hakuna kitu anakiweza. Afu baadaye anaishi kulalamika. Yaani mimi sipate nafasi. Yaani hata kanisani sipati nafasi, hata nyumbani hawaniamini, kazini sipati kazi. Kumbe we mwenyewe haujasimama kwenye nafasi. Kwa natamani uwe mtu wa namna hiyo uweze kujinoa. Lakini watu wa aina ya nne ni golden bearers. Hawa ni watu wabebaji, watu ambao wanakubeba katika nyakati zote. Mara nyingi hawa anaweza kawa ni mzazi wako, anaweza kawa ni mtu fulani ambaye amepewa jukumu la kukuombea wewe mpaka kusudi la Mungu litimie kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwaombee hawa watu, kwa sababu kuna wakati unachoka. Hata katika safari ya Bwana Yesu alikuwa anawahitaji watu hawa. Anakwenda kuomba mlimani, anarudi anasema kwa kweli hamjaweza kuomba hata lisali moja tu.
Ilifika wakati ambapo aliwahitaji watu wa kumbeba katika huduma yake. Kwa hata wewe lazima uwajue hao watu na uwaombee pia. Kuna mtu anatakiwa aombe kwa ajili yako, lakini haombi. Kuna vitu haviendi. Au hata wewe mwenyewe kuna mzigo unapewa kwa ajili ya mchungaji, lakini hauombi. Bwana Yesu asifiwe. Unasema kwa mchungaji ninavyomuona, atakuwa anaombewa na wana maombi. Lakini kila ukimuona unasikia kiu ndani yako, kwa nini nisimuombee? Kumbe Mungu anakupa mzigo wa kumbeba. Kwa hiyo wakati wote ukisikia mzigo wa kubeba jambo fulani, hata kama ni taifa, ni watoto, ni vijana, ni wanawake, simama uombe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tunakaribia kumaliza somo letu. Tunakaribia kumaliza somo letu. Sasa kwenye eneo la watu, hapo hapo kuna hivi vitu ambavyo unatakiwa kuzingatia. Mambo ya kuzingatia katika eneo la kusudi na watu na makosa ya kuepuka. Na haya ni makosa ambayo yanatugharimu sana sisi kama vijana. Kosa la kwanza, sio kila mtu amepewa kusimama na wewe. Hivyo usifikie hatua ukawalaumu watu au ukakata tamaa. Yaani kuna mtu anasema yani huyu fulani ana pesa lakini hajanisupport kufanya hivi, basi naacha. Hapana. Inawezekana yule mtu ana pesa zake, ana nafasi yake, ila hajapewa kufanya hicho kitu. Kwa hata ukaa akakifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usifikie hatua ukakata tamaa. Epuka kukata tamaa kwa sababu mtu hajakufanyia kitu fulani. Umeenda kuimba kwaya, unaona mwalimu akutii moyo afanye hivi, ukasema kwaya naacha, utumishi naacha, kila kitu. Inawezekana hajawekewa kile kitu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usifikie hatua ukafanyaje, ukakata tamaa. Kitu cha pili pia, tambua yale majira ya watu. Kuna watu wanaweza kuwa kwenye mahusiano, anaona kabisa kile kitu nakilazimisha, natumia nguvu kuendesha mahusiano, ila bado anaendelea nayo. Kumbe majira ya yale mahusiano yameisha. Kuna mtu anaweza akaletwa kwako, akutoe kule nje, akufikishe kanisani, na akifika hapo ukamlazimisha kuingia ndani, hatoingia. Ila kuna mwingine amewekwa akufungulie mlango uingie. Ila kuna mwingine amewekwa ukishaingia akusaidie. Hivyo ndivyo katika habari za majira na watu inavyoenda. Using'ang'ane na watu. Ukiona mtu alikuwa anakusaidia, imefika hatua mbona amebadilika, sogea mbele za Mungu. Mwambie Mungu, kama kuna mahali sijasimama sawa sawa ni rehemu. Ila kama ni kusudi lako sawa, using'ang'ane na watu. Lakini pointi ya tatu, kila majira yana watu wapya. Hiyo ni sawa na pointi namba 2. Kila majira yana watu wapya. Yaani kuna watu mko hapa, nikiwauliza marafiki zenu ni wale wale. Yaani wale wale wa primary, wa sekondari, wale wale, hamna ongezeko. Kwa namna hiyo ni vigumu sana kuweza kutimiza hili kusudi la Mungu. So kila majira unahitaji watu wapya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pointi ya 4 au makosa ambayo unatakiwa uyaepuke kwenye eneo la watu, kushindwa kuelewa au kutambua kazi za watu au nafasi za watu. Anaweza kawa ni mchungaji fulani, kazi yake yeye ni kunitambulisha tu. Labda nimwambie natamani sana kwenda kuhudumu kanisa fulani, akanitambulisha. Ikifika hatua nikachanganya, nikatamani anipe na pesa, huyo mchungaji anaweza asinisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nashangaa, mbona huwa yani huyu nikimwomba tu pesa anipi? Hivi mbona inakuwaje? Kumbe haujaelewa kazi ya watu, na confuse. Kuna mwingine ameletwa labda ofisini, umeonana naye, mmefanya project fulani, imefanikiwa, ghafla ndani yako unasema sasa huyu ndo mke. Kumbe Mungu alimleta akusaidie ka eneo fulani na kazi yake imeisha, unamng'ang'ania, mwisho ni maumivu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu cha tano, vita kwa wasaidizi wa hatima. Lazima ujifunze kuwaombea wale unaowajua na wale usiowajua, waombee. Shetani akikushindwa wewe, anawatafuta wao. Unajiuliza anawatafutaje? Anaweza akainua hata mgogoro kwenye familia yake, akainua magonjwa. Nilishawahi kukutana na watu, umepanga naye kabisa tunaenda kufanya hichi kitu, lakini ghafla anakuambia mtoto wangu tulipotoka pale tu, mtoto Mtoto wangu amepata shida, sasa hivi naelekea hospitali. Ile pesa au ule muda tulipanga kufanya hichi kitu, naomba tusogeze. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hiyo tayari umefeli. Kwa ni muhimu sana sana kuwaombee wale watu. Lakini kosa lingine ambalo tunatakiwa kuepuka ni kujiendeleza katika uwezo ulionao. Hakikisha kijana ambaye uko hapa unatamani kuishi kusudi, unatamani kuwa wa thamani, unatamani kuishi maono yako, jiendeleze. Kama ni katika biashara, jiendeleze. Kama ni kwenye utumishi, jiendeleze. Uwe vizuri katika lile eneo, kwa sababu mara nyingi watu hawa tunapokuja kukutana nao wanatamani kuona kweli ya kwamba wewe ni mtu sahihi na sio mbabaishaji. Kwa hiyo ni changamoto, kwa sababu vijana wengi anaweza akakwambia natafuta kazi na sipati, ila ukija kumsikiliza vizuri, ukamuuliza vitu anavyoweza, anakwambia mimi siwezi kitu. Nilivyomaliza sikufanikiwa kupata kazi, sijawahi kupata experience, kwa siwezi kitu. Na yule mtu alikuwa ni mtu sahihi, lakini anakosa ile nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana kujiendeleza. Lakini kosa lingine la watu, la vijana ambao tunalifanya, ni kuwa na aina moja ya watu, especially vijana ambao tuko kanisani. Yaani tunashindwa kuwa na ile namna ya kuconnect na watu. Unajikuta saiko yako ni watu wa kanisani tu. Haunaga mtu anazungumzia pesa, haunaga mtu anazungumzia mafanikio labda maybe au biashara, haunaga mtu anazungumzia nini. Lakini marafiki zako watano wote wao wanazungumzia mambo ya kiroho. Sio vibaya, lakini ili ufanikiwe lazima uwe na watu katika engo tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu namba 8, tabia. Yaani kuna mtu, na hapa ni changamoto, yaani kuna mtu anaimba, kuna mtu anafundisha, kuna mtu anapiga drums, ila tabia. Unashangaa mtu huyo huyo ni mzinzi mpaka basi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie tupone. Mungu atusaidie tupone. Kuna kanisa fulani nikawa nafuatilia wale vijana. Sasa kuna muda naongea nao, yaani nakwambia, yaani yule mwalimu, wote wanamjua, yaani wanajua tabia zake. Ni hatari sana. Kitu anachokifanya ni sahihi, eneo alilopo ni sahihi, tabia. Tabia anaona ni kawaida. Kwa tujijenge kitabia. Unaweza kuona kitu kizuri, ila mtu akikuangalia hauna nidhamu, anasema hapana. Kama wanatafuta nafasi ya kijana mmoja, huyu kweli alikuwa anaweza, ila kwa hii nidhamu hapana, bora niseme hamna vijana. Akifika kule ataibisha kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tujue kwamba kuna namna tutajitenga na nidhamu, alafu tukafika kwenye kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Amina. And point ya 10 ni kushindwa kulipa gharama. Vijana wengi hawako tayari kulipa gharama. Hawako tayari. Yaani ameshajua kabisa uwezo wangu ni kufundisha. Hayuko tayari kununua kitabu asome, hayuko tayari asikilize mafundisho, hayuko tayari awatafute watu wenye hekima wasikilize, ila vitu anavyovifanya havimjengi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tuwe watu wa kulipa gharama. Gharama ziko za namna mbalimbali. Kuna muda unasema kwamba mimi ninafanya kitu fulani, toa muda wako, lakini wewe muda mwingi unapiga story. Ni saa ngapi unanoa hicho kitu chako? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kitu cha 4 ambacho tulizungumza katika rasilimali ni majira. Kitu cha 4 ambacho tulizungumza ambacho Mungu anakuwekea ni majira. Na katika majira ni muhimu sana kuweza kuombea majira ambayo Mungu amekupa. Katika kila majira kuna watu wapya, katika kila majira kuna vitu vipya vya kufanya. Ukisoma kitabu cha Mhubiri anakuambia kwamba kila jambo kwa wakati wake. Kwa sasa ukishindwa kuendana na yale majira, utapishana na watu wanaostahili. Bwana Yesu asifiwe. Unashangaa mbona mimi yani kwenye mahusiano ni shida kweli kweli. Kila muda nakutana na watu sio sahihi. Ni muda sahihi. Unakuta mtu yuko form 6 lakini tayari yuko kwenye mahusiano. Sasa yale mahusiano ni sahihi? Yaani ni majira sahihi? Au anafanya kitu ambacho sio sahihi katika muda ambao sio sahihi? Lazima mwisho atakuwa majanga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima uombee majira yako. Adui Lakini ndani yake hana ule utulivu, hana ule utayari. Kumbe ni adui anashikilia nini? Anashikilia ule utayari katika majira. Kumbe wakati anasikia uzito, kuna watu Mungu alikuwa amewaandaa wa kumsupport, lakini kwa kuwa hajafanya, hatokutana nao. Akitaka kufanya, wameshaondoka. Atafanya, atapambana sana, atatumia nguvu bila mafanikio. Kumbe amepishana na nini? Majira. Kuhakikisha unaombea majira yako. Bwana Yesu asifiwe. Basi tuenda kumalizia kipengele cha mwisho, vita dhidi ya kusudi au hatima, na tutaangalia pia kwa ufupi tu kwamba jinsi ya kuweza kuimarisha mahusiano yetu na Mwenyezi Mungu. Sisi tukiwa kama vijana, tunawezaje basi kuimarisha mahusiano yetu na Mungu? Tunawezaje kushinda vita ambazo adui anaziinua? Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 37 mstari wa 19, neno linasema, wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana wa ndoto anakuja. Haya, twende tukamuue na tumtupe katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla. Ile ilikuwa ni vita ya hatima. Yaani wao walipomtazama Yusufu akiwa mdogo mdogo, hajielewi, anawasimulia ndoto, wakasema huyu mtu ni kiongozi, sasa tufanyeje? Tumuue. Wanapanga kuua maono yake, wanapanga kuua hatima yake. Inawezekana wewe uko mdogo mdogo, jielewi, unajiona kabisa bado ni mdogo, lakini kumbe kuna watu wanasema na tumuue. Inawezekana sio kama hawa sasa akina nani hawa ndugu zake na Yusufu, lakini wengine wanakwenda hadi kwa waganga na hujui ni vita ya nini? Ni vita ya kusudi. Kwa lazima ujue namna ya kuweza kufanyaje kushinda na kuyaimarisha mahusiano yako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jinsi sasa ya kushinda hizi vita na kuweza kuimarisha mahusiano yako na Mungu, kitu cha kwanza, tambua kitu ulichokibeba. Mwambie rafiki yako, tambua kitu ulichokibeba. Muulize, wewe umebeba nini? Muulize rafiki yako. Kuna yule anasinzia, mwamsheni. Mwamsheni, muulize wewe umebeba nini? Ni vigumu sana kuweza kushinda vita ambayo haujui nini umebeba na nguvu ulionayo. Ni vigumu sana kutunza kitu usichojua thamani yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kitu kama haujui thamani yake, ni vigumu kufanyaje? Kukitunza. Ila hatua ya kwanza ya kukitunza au kukiimarisha ni kukifanyaje? Kukitambua. Kwa tunarudi pale kwamba tambua kusudi ulilobeba, kazi au wito uliopewa. Ukishajua kwamba kumbe mimi nikisinzia kuna vijana watasinzia, okay, basi nitasimama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuanzia siku ya leo inawezekana ulikuwa unaimba, kuna wakati unalegea, yaani unasema kwamba Bwana, hawa wanakuwa wenyewe hawaji, wanajisikia, wanajivuta. Kumbe ungetambua kwamba nguvu uliyoibeba ni kubwa ya kuamsha lile kundi, ungesimama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitu cha kwanza, tambua ulichokibeba. Lakini kitu cha pili, jenga na dumisha mahusiano mazuri na Mungu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 39 mstari wa 9, tunamwona Yusufu hapa. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe. Kwa kuwa wewe u mkeo, nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkose Mungu? Kwa hiyo Yusufu alifika hatua ya kuweza kutamaniwa na yule mke wa Potifa, lakini akasema ya kwamba sasa nifanyeje huu uovu nimkose nani? Mungu wangu. Au nifanyeje huu uovu, yani nikose hata ile ndoto iliyoko ndani yangu. Kwa hiyo kitu cha pili, hakikisha unadumisha uhusiano wako na Mungu. Ikikulazimu kuondoka mahali kwa ajili ya Mungu, ondoka. Ikikulazimu kuingia gharama, ingia ili utunze uhusiano wako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe tayari kumtenda Mungu dhambi kwa ajili ya zile tamaa zako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hapo ni changamoto kubwa sana, lakini jitahidi sana wewe kama kijana uwe na msimamo kama huyu Yusufu. Anasema nimkoseje Mungu? Nifanyeje huu ubaya ili nimkose Mungu? Kwa hiyo alijua ndani ya Mungu kuna kila kitu. Kwa hiyo bora amkose huyu mke wa Potifa ila atunze mahusiano na Mungu.
Kwa hiyo tukirudi kwetu vijana, tujiepushe na dhambi za kila namna, yaani tuwe karibu na Mungu, tuwe watu waombaji, tuwe watu wanaosoma Biblia, tuwe watu ambao wana tabia njema na mienendo mizuri. Bwana Yesu asifiwe. Usione ni hasara. Unajua kitu ulichokibeba ni kikubwa sana. Tunapokaribia kumaliza, natamani kutia moyo, kitu ulichokibeba ni kikubwa sana. Ukisoma habari za Esau na Yakobo, anapomuuzia ile mwenzake, Esau alimuuzia Yakobo uzaliwa wake, haki yake ya uzaliwa kwanza. Na siku ile hatukuona matokeo yoyote au madhara yoyote, akaona tu basi ngoja nimuuzie kwa maneno tu. Ile njaa ilimfanya auze haki yake. Kuna watu wengine njaa ya pesa imewafanya wafanye vitu ambavyo hawakutakiwa. Njaa ya kazi, ameenda mahali pana kazi, wakamwambia ili upate hii kazi tunakutaka ufanye hichi. Akisikiliza anasikia kabisa hichi kitu kinanikosanisha na nani? Na Mungu. Ila anasema basi wacha nifanye kwa sababu sina namna. Au anaingia kwenye mahusiano, mwanaume anamwambia ili nikuoe nataka ya kwamba tuwe na mahusiano ya kukutana kimwili kabla ya ndoa. Anafikiria mbona sasa nina miaka 30, mbona kama nimezunguka sana, basi wacha nifanye hivi. Njaa ya mahusiano. Kwa hiyo make sure kitu cha kwanza unatunza mahusiano yako na Mungu. Mungu atakapoona ule uaminifu wako atakuinua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani utasogea mbele zake kwa uaminifu, unamwambia Mungu, kumbuka nimekutumikia kwa uaminifu, nimefika hapa, nimepata changamoto, nimesimama katika haki yako. Mungu atakuinua hakika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu cha tatu cha kufanya, jifunze kupigana vita za kiroho. Ukisoma kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 12 anasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme na mamlaka, juu ya ukuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Yaani kuna wakati unajiona unaimba tu, kumbe ukiimba kuna watu wanakombolewa. Kwa hiyo jifunze kupigana vita za kiroho. Toa muda wa kuomba, omba, soma Biblia, simama katika wokovu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unaweza kuwa unajiona wewe ni wa kawaida sana, ila sio wa kawaida. Yaani shetani akikuangalia anasema huyu mtu huyu sio wa kawaida. Sasa wewe unajiona ni wa kawaida? Hapana. Lakini kitu cha nne cha kufanya, subiri wakati wa Mungu. Subira. Kitu cha nne na cha tano, kuwa na subira na moyo wa unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata watu waliowahi kufanya mission kubwa kwenye Biblia, ukiangalia baba yetu, baba wa imani Ibrahim, ukiwaangalia kina Ayubu, ukiwaangalia Bwana Yesu, unaangalia kina Yusufu, walifanya mission kubwa sana. Walikuwa wamebeba hatima za watu wengi sana. Bila uvumilivu, bila unyenyekevu ni changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu atusaidie sana. Kwa wakati huu mimi nitaishia hapa, ila nitaruhusu maswali. Amen. Karibu. Kama una swali, unanyongeza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru sana, somo zuri sana na nimejifunza vitu vingi. Mimi nilikuwa ninataka nijue kitu kimoja. Kuna kwa sababu mimi nilikuwa nimepita ila somo kwa wepesi sana yalijirudia wakati anaeleza kufundisha. Nataka kujua kuna umuhimu gani wa mentorship and discipleship kwenye kutimiza kusudi, na katika hiyo mentorship ninajuaje kwamba this person is the right mentor kwangu mimi, na ninamjuaje na kuna umuhimu gani wa kuwepo kwa mentorship? Kwa sababu nimefuatilia, nimeona watu wengi ambao wanatoka sio tu kwenye huduma, hata kwenye whatever they do wanakuwa wana mentors nyuma. Sasa ndio natamani kujua hilo swali la kwanza. Swali la pili ni viashiria gani ninavipata kuvijua kwamba haya majira ni majira ambayo Mungu amekusudia kufanya jambo, kwamba kama ni Mungu.
Kwa pamoja.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Swali langu nasema kwamba au nafaa tena kwa majina naitwa Bernard David, ni mshirika wa mahali hapa International, ni baba wa mtoto mmoja. Naenda kwenye swali la moja kwa moja kwamba ninaweza mtumishi kuwa mfanyabiashara alafu nikawa ni mhubiri, maana huko maandiko yanasema kwamba huwezi kuwatumikia mabwana wawili. Sasa je, sasa na hapo nako kamkate inakuwaje?
Amen. Mtu wa tatu.
Amen, haleluya. Okay. Swali langu ni kwamba ni hatua gani ya kwanza tuichukue pale ambapo unakuwa na idea au kusudi fulani na unahisi kwamba ni kubwa sana
Amen. Sasa kabla sijajibu, kwa sababu sote tumejifunza, I hope kuna watu wameelewa na kuna kitu wanatamani kuongea. Kama unatamani kuongea kupitia somo, kuna namna ulielewa na ungetamani kumjibu, karibu kwa hiyo nafasi. Vijana mmesinzia? Yaani nyote hamjaelewa kabisa.
Ungerudia maswali.
Okay, swali la kwanza, umuhimu wa mentorship. Yaani kwa nini niwe na mentorship na nitajuaje kama huyu mtu labda Mchungaji Moses ni mtu sahihi kwangu wa kujifunza kwake? Hilo swali la kwanza. Lakini swali la pili, viashiria vya majira sahihi. Yaani kwamba sasa hapa ni wakati sahihi wa mimi kufanya hii huduma, nitajuaje hivyo viashiria? Lakini swali la tatu, tunaweza tukawa watu wengi waimbaji, tuko waimbaji watano, lakini najuaje kama mimi nimewekwa kwenye hili eneo fulani labda? Hilo ni swali la tatu. Lakini swali la nne, unawezaje kuwa mfanyabiashara? Unaweza ukawa mfanyabiashara at the same time wewe ni mtumishi, labda natakiwa niende kuhubiri Injili. Je, nibaki tu kwenye Injili au ninaweza nikahubiri Injili na bado nikafanya biashara? Swali la tano, ni hatua gani ufanye? Huyu swali la tano unaweza ukamalizia hapo, ni hatua gani ufanye
ili kulifikia lengo ama kusudi ambalo uko nalo, hasa pale unapoona ni kubwa sana,
hasa pale unapoona?
kusudi hilo ni kubwa.
Okay, amina. Okay, nakaribisha basi watu wawili ambao wanaona kuna kitu wanatamani kuongea, swali lolote kati ya hayo.
La kwanza
Ne?
la kwanza anasema kuhusu mentorship.
Yes.
Inasemaje?
Umuhimu wa mentorship na nitajuaje kwamba wewe ndio mentor wangu sahihi?
Umuhimu wa mentorship. Hapa kwanza ni muhimu tungefahamu labda maana ya mentorship. Hiyo ingetusaidia. Bwana asifiwe. Kama mimi nitaweka tu kwa ufupi.
Amen.
Ni ukweli kwamba ili ufanikiwe kwenye field yoyote ni muhimu kuwa na mentor, mlezi au coach. Watu wote waliofanikiwa walikuwa na mtu. Na naomba niweke maelezo machache maana ya mentorship. Kiswahili tuseme malezi. Kwenye maana nyepesi sana inasema mentorship hiyo ni mahusiano kati ya watu wawili ambapo mmoja, huyo hasa anayeitwa mentor, anakuwa na uzoefu, ufahamu na mtandao mpana zaidi katika jambo husika. Yaani labda wewe unataka, wewe ni unajisikia kuwa mzuri labda katika eneo la biashara. Sawa jamani? Kwa hiyo unapotafuta mentor, yule ambaye unataka kumfanya awe mentor ni lazima awe na mambo hayo matatu: awe na uzoefu, ufahamu na mtandao mpana zaidi katika hilo eneo.
Utamjuaje? Naamini utakapomtanguliza Mungu, Mungu lazima atakuongoza katika mtu husika. Na hapa naomba nitofautishe. Kuna mtu anaitwa role model na kuna mtu anaitwa mentor. Lazima utofautishe hao watu wawili. Kuna mtu wa mfano wa kuigwa na kuna mlezi. Mentor lazima awe ni mtu ambaye una mahusiano naye, anakufahamu personally na anakuwa tayari kufanya hiyo mentorship. Amen. Yaani wewe huwezi ukamwona, natoa mfano, labda huwezi ukamwona mtu kwenye TV alafu ukasema yule ni mentor wako. Hapo hakuna mentorship. Huyo atakuwa ni role model wako. Ni mtu ambaye unatamani kufikia mafanikio ambayo amefikia au yuko nayo. Lakini tunapofika kwenye kesi ya mentorship, ni lazima uelewe kwamba ni mtu lazima akufahamu. Labda niweke mambo mengine machache niongeze. Huyo mlezi. Mentor ni nani? Ni mtu anayechukua muda kukuelewa na kukufahamu kibinafsi na kujua aina za changamoto unazopitia. Lakini ni muhimu uelewe, mentor lazima awe na uzoefu au maarifa zaidi katika jambo husika. Nazungumzia mentor. Jambo lingine ni lazima kuwepo na mahusiano binafsi kati ya mentor na mentee, yaani anaelea na anaelelewa. Lazima kuwe na mahusiano binafsi. Sawa jamani? Jambo la tatu kwenye mentorship ni lazima kuwepo na mawasiliano ya karibu kati ya mentor na mentee. Kwa hiyo kwanza, uhusiano wa hao watu. Pili, kuwepo na nini? Mawasiliano. Na tatu ndio lile la kwanza, lazima mentor awe na uzoefu au maarifa zaidi katika jambo husika. Nimejaribu kueleza ili uelewe tunapozungumzia eneo la nini, la mentorship. Kwa hiyo wewe huwezi tu huko umekaa alafu ukasema mimi ni mentor wako. Lazima mimi nifahamu. Hiyo lazima ujue. Unapotaka mtu awe mentor wako, lazima uende umwambie kwamba bwana, natamani uwe mentor wangu, ili kwamba awe kuna vitu anawajibika kwako na wewe kuna vitu unawajibika kwake. Kwa hiyo lazima kuwe na mahusiano binafsi kati yako wewe unayetaka kulelewa na yule anayetaka kukulea, lakini pia lazima kuwe na mahusiano. Na muhimu zaidi ni lazima yule mentor awe na uzoefu zaidi na elimu zaidi na maarifa zaidi kwenye hilo eneo. Mimi nimezungumza hapo kwa kifupi. Asante.
Amen. Asante sana. I hope amekujibu vizuri. Point moja tu ya kuongezea nitakayoongezea hapo, umuhimu wa kuwa na hiyo mentorship inakusaidia katika hamasa na ili ya kwamba usikosee. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu mimi nimekifanya ndani ya miaka 5, ila ukikutana na mimi nitakwambia nilipofeli na kitu kilichonisaidia. Kwa hiyo hiyo itakusaidia wewe, au utaanza from scratch. Kwa hiyo pale ambapo mbele yako kungekuwa kuna shimo, nitakwambia ukifika hapo pita hivi, ukifika hapo usifanye hivi. Hiyo kwa hiyo ni hatua kubwa sana, kwamba vitu ambavyo mtu amejifunza kwa muda mrefu anaweza akakuimpact wewe ndani ya muda mfupi, ili usikosee na ili usichelewe zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa utajuaje? Kwa sababu mentor ni wengi, wachungaji ni wengi, wanaozungumzia biashara ni wengi, wanaozungumzia utumishi. Sasa nitajuaje angalau ili nimfuate mchungaji fulani ili nimuombe awe mentor wangu? Kitu cha kwanza, angalia kitu anachokifanya. Yaani angalia maono ulionayo au kusudi ulilobeba na kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe. Unajua pale Mariam alipotoka akamwendea Elizabeth, haikuwa na haja ya yeye kujitambulisha. Lakini tu alipofika ile sauti ya kichanga, yani yule Elizabeth akaisikia, kwa sababu walikuwa ni watu ambao wanaendana katika vitu walivyovibeba na utumishi. Kwa hiyo yule mtu utamuona ni mtu ambaye anakuinspire, yaani kwamba nikikaaga hapa nikiwa na mawazo, nikimsikiliza mtu fulani, kama nilikuwa sina cha kufundisha nakipata. Au unasikia kabisa akiongea, yani unasema wow, natamani nizungumze hichi kitu, au mimi natamani niwe kama huyu kabisa. Yaani unaona kana kwamba ni watu ambao mmeendana vitu ambavyo mnavifanya. Kwa hiyo kwa namna hiyo inakuwa ni ishara ya Roho Mtakatifu kukupa amani juu yake, kwamba huyu sasa unaweza ukajifunza kutoka kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna hiyo mentor ambaye anaweza kawa anakulea.
Ukimwona kama ni mchungaji mfate, mwambie baba, naomba uwe mentor wangu, natamani kujifunza kwako, natamani uweze kunifanya niwe accountable, mwajibikaji. Labda nimesema nataka nianzishe biashara au huduma fulani, mentor atakuuliza na kwamba ile biashara imefikia wapi, na ni mtu unamheshimu. Lakini role model inawezekana usiweze kumfikia, lakini unajifunza kwake. Kwa hiyo utakuwa unamfuatilia online, kwenye vipindi vyake, kwenye huduma zake, kwenye vitabu vyake, na utaweza pia kusaidika. Kwa hiyo unaweza ukawa nao hao watu wote. Lakini pia make sure unakuwa na mentor au role model kwenye maeneo tofauti. Kwa mfano mimi nafanya mambo ya vijana, nafanya mambo ya dijitali. Kwa hiyo utajikuta na watu tofauti. Kuna mtu mwingine ambaye yeye na yuko katika eneo la kiroho, najua nikimwambia mambo ya biashara hatuelewani. Lakini kuna mwingine wa biashara, najua yule nikienda biashara atanisaidia. Kwa kuwa na watu tofauti. Naamini tumekujibu, si ndio hivyo? Viashiria vya majira sahihi. Kitu cha kwanza ni ule mzigo wa ndani. Inawezekana ulikuwa unasikia tu unatamani kufanya hiki, lakini utafika muda sauti inapiga kelele ndani yako, anza hii huduma, anza hii huduma, anza hii huduma. Nakumbuka wakati naanzisha huduma ya vijana, nilikuwa najiangalia katika namna ambayo nasema sina uwezo, sina pesa, sina nini. Lakini wakati niko kwenye ile hali, sauti ikaanza kupiga kelele ndani yangu. Sasa nikaingia kwenye maombi. Wakati nimeingia kwenye maombi, nikawa nimepata ndoto moja. Ile ndoto inaniambia kwamba kabla ya mwezi wa 4 mwaka 2022 uwe umeanzisha hichi kitu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nakumbuka hadi tarehe. Kwa hiyo ikanipa mwanga wa kuweza kufanya kile kitu, nikajua kabisa haya ni majira. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo majira sahihi yakifika, inakuja sauti ndani yako ambayo inapiga kelele ndani yako, unakuwa na mzigo wa kufanya kile kitu. Lakini kitu kingine cha pili, unakuwa na utayari. Inawezekana siku zingine unakuwa mzembe, unafanyaje, lakini majira yakifika utayari unakuwa ndani yako. Lakini kitu cha tatu, mazingira kwa ajili ya hicho kitu yanakuwepo. Inawezekana ulikuwa unatamani wafundishe watu kuhusu muziki, lakini kile ukifikiria unasema bwana hapana. Ila yale majira yakifika, utashangaa mchungaji anakufuata, nataka tuanzishe darasa la muziki. Ukiwa bado hujatulia, unashangaa mtu mwingine anakufuata, nataka kujifunza muziki. Bado unajitafakari, kwa nini wamekuja katika majira haya? Kwa Mungu huwa anatengeneza mazingira ya kufanya hicho kitu, anakuletea watu ili uweze kufanya hicho kitu. Au inawezekana hata ulikuwa hauna pesa, lakini ghafla unashangaa umepata fursa fulani, umepata na ukapata ile kazi. Kwa hiyo jua kabisa kuna mazingira Mungu amekupa ili utimize kile kitu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ishara nyingine ni maono. Unaweza ukaota, unaweza ukapata mafunuo ya waziwazi, lakini hata mtu mwingine anaweza akaona kwa ajili yako. Ukajiona ukiwa unafanya kile kitu ambacho uko unakiwaza, wewe unajua kabisa Mungu yuko anathibitisha ile sauti yake. Bwana Yesu asifiwe. Swali la tatu, tunaweza kuwa wengi ni waimbaji, lakini unajuaje labda uko kwenye eneo gani specifically? Angalia mzigo wako uko wapi. Mimi napenda kuimba, lakini napenda worship. Kwa nikiingia kwenye kwaya sitang'ang'ana au sitapata shida sana kwamba mbona hizi praise siziwezi, mbona nyimbo za kusifu nyingi maybe siwezi au sifanyi vizuri. Najua kuna eneo fulani ambalo nina mzigo nalo. Nikisikia watu wana worship au nikiworship mtu anasema yes. Sasa ukishajua huo mzigo wako huo, unajua kabisa kwamba sote ni waimbaji, lakini hapa yes, hili ndio eneo langu. Bwana Yesu asifiwe. Sote tunaweza kuwa ni walimu, lakini angalia ni wapi una mzigo napo na ni wapi unaweza. Kwa sababu inawezekana napenda kuimba, lakini hizo za praise siwezi. Kwa hiyo inawezekana ni mwimbaji kabisa, lakini katika eneo la worship. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hata katika waimbaji wakubwa kuna wakati huwa na watafakari. Nikiwatafakari utakuja kugundua kwamba kuna mwimbaji Mungu amempa kuimba sifa. Yaani yule akiimba worship unaona kabisa maybe, yaani unaona praise inakuwa ina nguvu kubwa sana akiifanya. Lakini kuna mwimbaji anaimba worship lakini ya kuwatia watu moyo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani yeye ukisikia wimbo wake, kama ulikuwa umekata tamaa utaamka.
Ina maana huyo mtu ni mwimbaji, ni mtu wa kuabudu katika kipengele cha kuwatia watu moyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wote ni waimbaji pale, lakini huyu anawatia watu moyo, alafu kuna mwingine ni mwinjilisti, anafundisha, yani ni mwimbaji lakini akisimama anakemea kwamba mtu unaenda kufanya hivi, unafanya ni wimbo ule ule, lakini anakemea. Ni mwimbaji katika eneo la kufanyaje? Kukemea. Kwa hiyo wewe angalia kitu unachokiweza, kitu ambacho unakipenda kukifanya, kitu chenye mzigo ndani yako. Lakini swali la nne, unawezaje kuwa mfanyabiashara na ukawa mtumishi? Mungu wetu ni tajiri sana. Hata hao watu ambao Mungu aliwahi kuwatumia walikuwa matajiri. Ibrahim alikuwa ni tajiri mkubwa sana. Alikuwa anafanya ufugaji, alikuwa anafanya ufugaji wa wanyama wengi sana. Hata Yakobo alikuwa na wanyama wengi sana na anafanya biashara pia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo isifike hatua ukaona kwamba siwezi kufanya utumishi na nikafanya huduma ya Mungu. Kama Mungu amekupa hiyo nguvu ya kuvifanya vyote. Nilimsikiliza Mwalimu Mwakasege siku moja akasema, sasa kama ofisi tutaziacha sote tukarudi huku kanisani, ni watu gani ambao Mungu atawatumia kwenye hizo ofisi? Kwa sababu natakiwa wawepo watumishi. Inawezekana mimi ni mwinjilisti au ni mwalimu, lakini sijaweza kusimama barabarani, ila nikisimama kwenye ofisi yangu nitamfuata mtu mmoja mmoja, unajua Yesu anaokoa, unajua. Kwa hiyo nashangaa ghafla ile taasisi yetu yote wanamjua Mungu kupitia mimi. Kwa hiyo nimemtumikia Mungu, lakini nimefanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa lazima ujue Mungu wetu pia ni tajiri. Lakini kitu ambacho unatakiwa ufanye, tenganisha huo muda wako. Jiangalie kama unaweza kufanya hivyo vitu vyote, lakini tenganisha muda wako kwamba huu muda ni wa biashara na huu muda ni wa Mungu. Ya Kaisari utampa Kaisari, ya Mungu utampa Mungu. Lakini kitu kingine pia, angalia kufanya kitu kinachompa Mungu utukufu. Sio kila biashara itakufanikisha. Ukiona unaanza kujiuliza, hivi kweli uchumi wangu mbona uko hivi? Rudi kwa Mungu. Mwambie Mungu, ulinipa hii huduma, lakini kwa nini nafika hatua sina hata hela ya nauli? Hivi kweli huu ni mpango wako? Naomba unifunulie, unipe kitu cha kufanya niinue huu uchumi. Kwa unaweza ukashangaa wakati mwingine Mungu amekupa labda kufanya biashara ya vitabu au namna gani, kitu ambacho kitampa Mungu utukufu. Nikamwona dada mmoja alikuwa na karama kubwa sana ya kuimba na alikuwa na maono makubwa sana. Baadaye maisha yalipomchanganya akafungua kitu ya kuuza ile inaitwa grocery, ya kuuza bia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa namna moja ama nyingine, wewe ni mwinjilisti afu unafungua kitu kama kile, nadhani itakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unadhani watu watakuelewa Mungu unayemtumikia? Hapana. Kwa hiyo wewe jitafakari, uone kama unaweza kufanya vyote, lakini pia angalia ni kitu gani unaweza ukawekeza kwacho. Usiwekeze kwenye kitu haukijui. Watasema mtumishi huyu siku hizi bwana hayuko sawa. Angalia kitu ambacho uko tayari kuwekeza kwacho, una uwezo, unaweza kujifunza, lakini pia mpe Mungu muda. Muda wa huduma, nenda kwenye huduma. Muda wa biashara, nenda kwenye biashara. Usifanye biashara kuwa Mungu wako. Hakikisha unautenga muda wako vizuri na ufanye kwa uaminifu. Ifanye biashara kama wito. Kuna watu nikiwakuta kwenye biashara na ni watu wa Mungu wanani-inspire sana. Hivyo ndivyo Mungu anataka. Awakute vijana ambao ni wacha Mungu na bado wanaweza kuzungumzia mambo ya dijitali na teknolojia, kwa sababu wakisimama kule wanamwakilisha Mungu. Tuwaone watu ni viongozi, lakini huko huko kwenye uongozi wanamtaja Mungu wetu. Ina maana huko huko wanausimamisha ufalme wa Mungu. Tuwaone watu kwenye maofisi wanamtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa njia za kumtumikia Mungu ni mbalimbali, lakini wote ni utumishi na wote ni wito. Bwana Yesu asifiwe. Swali lingine, nisijue kama nitakuwa nimekujibu au kuna nyongeza. Kuna nyongeza? Okay. Swali la mwisho, hatua gani ufanye ili kufikia kusudi? Yaani uanze kufanya na ili uweze kufikia kusudi, ikiwa unahisi kuna kitu kikubwa ndani yako, muombe Mungu akusaidie. Lakini ukishamwomba Mungu akakusaidia, kubali kuanza na kupiga hatua. Kama Mungu amekusemezesha wewe ni mwimbaji, simama, anza kuimba, anza kujifunza, anza kuimba, yani kwenye ule ule udogo. Mungu mara nyingi anaweza akakuonyesha mwisho kuanzia mwanzoni. Anakuonyesha hatima yako ni kubwa, ukijiangalia unaona siwezi kitu. Anzia pale pale ulipo. Ukipiga hatua atakuinulia mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ndo vitu rahisi vitakavyo Kusaidia kuweza kuanza. Usiangalie mazingira, usiangalie udhaifu wa ndani, kuwa na utayari. Mwambie Mungu, niko tayari, nitumie unavyotamani. Bwana Yesu asifiwe. Basi mpaka hapo tumemaliza. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki mno. Basi kwa dakika hizi natamani tusimame, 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 tusogee mbele za Mungu. Tutasogea mbele za Mungu, tutaomba. Kitu cha kwanza, tutaomba toba na rehema. Tutaomba toba na rehema. Wakati huo tunapoomba, ikiwa unatamani kusogea mbele, unaweza kusogea mbele. Watumishi watakuwepo kwa ajili ya hiyo. Tutaomba toba na rehema. Kuna mtu ndani yake kila siku anapigiwa kelele ndani yake, akilala anaota, akilala sauti inamwambia unatakiwa ufanye hivi, lakini hajawahi kufanya. Omba toba na rehema. Tumia Zaburi ya 51. Lakini kitu cha pili, omba Mungu akupe macho ya rohoni. Inawezekana hujagundua kusudi lako. Muombe Mungu akusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Akuonyeshe. Mwambie Mungu, kama wewe ndio uliyeniumba, wewe ndiye uliyeniumba, sina Mungu mwingine. Naomba unifunulie kwa habari ya kusudi ili niishi katika mapenzi yako. Lakini kitu cha tatu, jifunike kwa damu ya Yesu. Lakini omba urejesho. Inawezekana wewe ulikuwa unajiona mtu wa kawaida, lakini kumbe kuna namna adui, kuna vitu ameiba kutoka kwako. Kuna watu hapa wanashangaa, mbona zamani nilikuwa naota mambo makubwa, lakini siku hizi vyote vimepotea. Kumbe kuna vitu adui ameiba. Kwa hiyo tumia kile kitabu cha Yoeli sura ya 2 mstari 25. Mwambie Mungu arejeshe miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na kurutu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu cha nne ambacho kwa vijana wengi sana ni changamoto, omba kwa ajili ya watu sahihi. Lakini kitu kingine, kataa vikwazo vya kifamilia. Kuna watu kwenye familia zao hakuna ambaye amevuka kiuchumi. Kwa hiyo wewe unapitia changamoto sio kwa sababu yako, kwa sababu ya historia. Kwa mwambie Mungu, mimi sitaki kutembelea kwenye historia za familia yangu. Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba tusogee mbele, wakati tutaabudu kwa ufupi na tutaenda kumwambia Mungu utusaidie. Mataifa
Wasikie mwalimu, haya, pokea hiyo kwa jina la Yesu, na Mungu akupeleke kwenye viwango vingine vikubwa.
Amen.
Jamani, amen.
Amen.
Naomba tukae. Ndugu zangu, hayo mambo ungeyapata kwa malipo, tena kwa fedha nyingi tu, masomo kama haya, lakini sisi Mungu ametuita kufanya kazi hii kwa sababu tunaamini hilo ni kusudi letu. Bwana asifiwe. Na hata mwalimu hakuniuliza nitawakuta watu 10 au 20. Basi jamani, amefundisha kwa moyo wake wote. Kwa hiyo hiyo ni kazi ya Mungu ambayo tunaamini kabisa Mungu ametuitia. Mungu akubariki sana Mwalimu Johanitha. Naamini kama una mambo mengine utayahitaji, nadhani ungetoa namba yako ya simu.
Okay.